Masanja Television, we do gospel.
Watu wanauliza Nabii Tito anasali wapi? Kwa sababu watu wanakuona mara nyingi field zako zikiwa zinaendeshwa mitaani. Unahubiri sana mitaani, unafanya kuwaombia watu kuhusiana na ushuhuda wa maisha yako kule ulikotoka mpaka sasa hivi ulipo mitaani. Hawajui wapi unasali rasmi. Unasali wapi?
Mimi hapa kama yani nashangaa Mungu, huyu Mungu wa majeshi anavyonitumia tofauti. Mimi unaweza kunishangaa ukanikuta nimeingia Katoliki nikasali. Ukanishangaa nimeingia kwa Gwajima nikaswali. Ukanishangaa nimeenda kwa Mwamposa nikaswali. Ukanishangaa kwa sababu mimi nataka niwe kama Paulo. Paulo alitembea makanisa mengi wa Korinto, wapi. Kwa hiyo yani sihitaji kwamba kubezi sehemu fulani wa kusali. Mimi kila mahali utashangaa niko EJT, AJT, yani kila mahali mimi AGT utashangaa nipo kule. Kwa hiyo kwa Church of God utashangaa nimeenda. Kwa hiyo mimi namtafuta Yesu kwa upendo, nataka nione yani jinsi watu wengine wananichukia, wanipendi, lakini mimi nawapenda.
Vipi matokeo ya, kwa sababu unatembea mtaani, unaingia makanisani kama hivyo, makanisa tofauti tofauti, watu wanakuchukuliaje?
Mimi kitu kimoja ambacho kikubwa nilichokuwa nacho kwamba binadamu akinichukulia vyovyote yani mimi sijali. Kwa sababu najua ndani ya moyo wangu kuna nini. Lakini naona wengi hawaelewi, wanaona wanashangaa nabii kavaeleni, nabii nywele kadawa na nini. Kwa hiyo wanashangaa vitu hivi, wakati hivi vitu baada ya karne moja, miaka 100, watu kama mimi watakuwa wengi tu. Na mimi labda ndo nitakuwa mwanzilishi.
Kwa nini unasema baada ya karne 100 watu kama hao watakuwa wengi sana?
Mimi ni nabii, ndio huo nabii natoa. Yaani kwamba itafikia tu hata kina Diamond wataokoka, watakuja kuimba gospel na eleni zao. Kina nani, kina Tunda Mali wataokoka, wataimba gospel na eleni zao, kwa sababu watu wanafikiria kwamba ukivaa eleni yani wewe ndio ibilisi. Wakati ukisoma Biblia Kutoka 32 ukisoma mpaka mstari wa kwanza mpaka wa 5, hata wana wa Israeli walikuwa wanavaa eleni tena wa kiume. Kwa hiyo hizi eleni zina maana yake, na ndio maana mvaa eleni yoyote anakuwa na vitu tofauti. Hata waimbaji hawa, wengine waimbaji wazuri sana wanaovaa eleni, unashangaa wana mashairi yao ya pekee. Kwa hiyo eleni ina siri. Hii ni kizazi cha teknolojia. Kuna mionzi mingi. Hii chuma inasaidia, kuna mionzi fulani inapunguza kwenye ubongo wako, anakupa kwanza kuwa na huzuni na nini, kwa unakuwa na furaha fulani.
Hiyo ni kweli kwa tafiti za kisayansi ama ni tafiti zako wewe kama nabii?
Mimi hapa sio sina, mimi navaa naona nikivaa eleni
Wewe ukivaa eleni wewe unaona kama inapunguza
napunguza kwanza nakuwa na upendo na mke wangu. Mke wangu mimi nampenda sana.
kwa sababu ya eleni.
Kwa sababu yani sina mawazo mengine, siwazi vitu vya ajabu, yani nakuwa nawaza yani nakuwa na fikra za maana tu.
Sawa. Wewe una mke, una familia, una watoto wangapi?
Mimi huyu mke wangu tuliokoka pamoja. Unajua kuna mke wangu ambaye tulikuwa tunadumu naye katika ushetani kule. Lakini sasa hivi tumeokoka pamoja. Pamoja tumejazwa Roho Mtakatifu pamoja. Kwanza tumeokoka pamoja. Katika kanisa moja liko Mbande la AJT, kwa mchungaji Soga. Kwa hiyo pale kulikuwa na mkutano mmoja wa Injili pale pale ndo nilipata wokovu mimi. Tena hiyo siku ilikuwa siku ya Pasaka, siku Yesu anafufuka, ni mimi ndo niliokoka. Kabla ya wiki nikasikia kuna matangazo kwa Gamanywa BCSC kwamba kuna mkesha wa kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikamkamata mke wangu, tumeokoka pamoja, nikamkamata tena mkono nikamwambia twende tukajazwa Roho Mtakatifu. Tukaenda kwa Gamanywa tukajazwa Roho Mtakatifu. Tulipojazwa Roho Mtakatifu tukapokea kweli. Nilikuwa sijui kunena kwa lugha, nikanajua kunena kwa lugha vizuri sana. Tena nanena kwa lugha kupita hata wote. Na inanipa nguvu sana. Na mke wangu naye ananena kwa lugha vibaya sana. Yaani hadi nashangaa. Tumepokea Roho Mtakatifu siku hii moja, ili ujue kwamba Mungu yuko moyoni. Mungu hayupo kwenye eleni wala si kwenye msalaba. Kuna mwingine ana mind hata msalaba. Kwa hiyo kuna watu wana mind vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo na pale pale kwa nani BCSC Mbezi Beach kwa Gamanywa pale, kwa Askofu Gamanywa pale pale tukabatizwa kwa maji mengi. Mimi na mke wangu huyo siku hiyo hiyo moja. Kwa hiyo yule mke wangu yani nampenda sana. Na tuna watoto naye watatu.
Una watoto watatu.
Ila wanawake wengine ni wagonga gonga wale, nilikuwa nagonga gonga wakati ule ndio wana watoto, na watoto kama 11 hivi.
Wewe una watoto kama 11 wa nje ya ndoa.
Yani mimi nikisema nje ya ndoa, yani kwa shauri hata mke wangu, tuseme wa nje wa wokovu, nje wa wokovu. Kwa shauri kuna mwingine nifunga naye ndoa kabisa kanisani tena KKT, naye ana watoto wawili nimemwachaga.
Kwa sababu umeona nimefilisika, nilikuwa na mambo safi, pesa ninayo na nini. Alivyoona nimefilisika nini, akaniletea za kuletea. Kwa hiyo akanikimbia.
Wanakukimbia.
Kwa hiyo naye nikampiga chini, yuko na watoto wake huko. Niko na sasa hivi huyu hapa, huyu mke wangu mpenzi, mpendwa, anaitwa Agnes Mgogo tu huyo, ambaye niko naye, ambaye tumeokoka pamoja, tumebatizwa pamoja, tumejazwa Roho Mtakatifu pamoja.
Mmebatizwa pamoja.
Yaani huyo ndio tuna watoto naye watatu wa kike.
Okay. Wote wa kike.
Wote wamefanana na mimi, copyright kabisa.
Sawa.
Yeah.
Wana umri gani watoto wako?
Mmoja wa kwanza ana miaka 9 anakimbilia wa 10. Wa pili ana miaka 7, wa tatu ana miaka 3.
Sawa. Bwana, ni interview kubwa sana. Nipo na Nabii Tito na nikwambie tu naendelea kumuuliza maswali mengi ili ufahamu mengi kutokea kwake, na kama ulikuwa una swali lolote kuhusiana na yeye, basi huu ndo wakati wako kuyafahamu mengi kutokea kwake. Sasa hivi kuna manabii na wewe ni nabii. Manabii wapo wengi sana, na swala ambalo linazungumziwa sana ni kwamba wapo manabii feki, wapo manabii wa uongo, na wewe ushakuwa nabii wa uongo na vitu kama hivyo. Wewe unalizungumziaje hili na watu wakiwa wanakuweka katika kundi la manabii feki mpaka sasa hivi?
Okay. Hilo la manabii nzuri, na nitazungumzia manabii pamoja na makanisa. Maana kuna watu wengine wanasema kanisa ile feki, feki na hao manabii feki. Mimi naamini kabisa kwamba Yesu Kristo ni Mungu, na kama nilivyokuambia ni Bwana wa majeshi. Kwa hiyo anaweza kutumia jeshi lake lolote kwa nguvu zozote ili kwamba mshinde shetani ili watu wake waokoke. Kwa hiyo leo hii kuna Nabii Mwamposa. Si unamjua Mwamposa? Nabii Mwamposa kuna viumbe kadhaa wanamsema sema vibaya, si na nini, anawapaka watu mafuta, anawapa chumvi, maji. Ule unaweza kuwa ndio ufunuo wake kutoka kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo hamna kitu kibaya kama kupigana madongo. Hiyo kupigana madongo ni moja ya kuharibu upendo, kwa sababu Yesu Kristo ni Mungu, na Biblia inasema siri ya Mungu hakuna binadamu anayejua, wala malaika, wala shetani, wala binadamu, ni Mungu pekee yake. Kwa hiyo yule Mwamposa anavyowapaka watu mafuta pale, yule ni ufunuo wake. Kama ufunuo ule ni wa uongo, tunaenda kwenye andiko. Ukisoma andiko vizuri kwenye Biblia, Matendo ya Mitume. Hii Matendo ya Mitume bwana, mimi imenisaidia sana kujua kwamba Mungu ana maana. Hii Matendo ya Mitume imenisaidia sana kujua kwamba Mungu ana maana. Matendo ya Mitume 5, tena ukisoma kuanzia mstari wa 32 mpaka 30, tuseme mpaka 40. Hii inazungumzia kwamba Petro waliwekwa gerezani, watu wanawashutumu vibaya, wakawekwa gerezani. Baadaye wale watu wamejipanga asubuhi kuwahukumu vizuri na kuwaita gerezani, wakakuta gerezani wametolewa, wapo. Wakashangaa sana. Baadaye wakasema sasa, hebu mmoja akatokea akaita ombea bwana, wako sehemu fulani wanawahubiria watu kwenye sinagogi moja. Akasema basi kawaleteni. Wakaenda kuwachukua Petro ili waje kuwahukumu tena. Wakafika pale wakauliza maswali jinsi gani wasilitaje jina Bwana Yesu. Lakini cha ajabu pale wakaona kina Petro bado wamesimama na msimamo wao kwamba sisi tunamhubiri Yesu aliyo hai, kwa hiyo lazima tupambane kumhubiri Mungu aliyo hai. Kwanza yale mapambano ya kusema vile wakachukia wale watu. Tena ni makuhani, alafu ndio hao ni makuhani wa makanisa, wakachukia. Walipochukia wakataka kuwaua, lakini akaibuka huyu hapa bwana. Ni Mgalilaya mmoja anaitwa Mfarisayo mmoja, jina lake Gamalieli. Huyu Gamalieli aliibuka akasimama akamwambia, jamani, hebu kina Petro apelekeni nje. Kitu alichoambia kitu cha ajabu, ukiendelea kusoma anasema kwamba jamani, mnataka kuwafanya nini hao watu? Hujui hamwezi kuwa, hamjui kama tunaweza kukamuzi Mungu, kwa sababu jambo lolote kama limetoka kwa Mungu litadumu, lakini kama limetoka kwa shetani litafeli. Akamwambia, aliibuka mtu akakusanya watu karibia 400, lakini siku alivyokufa yeye na wale watu wakasambaratika, wakawa si kitu. Akaibuka mwingine akakusanya watu wengi, siku alivyokufa yeye akawasambaratika watu, akawa sio kitu tena. Kwa hiyo sasa hata leo Mwamposa huyo hapa bado kijana mdogo, tena umri wake mdogo, mnampiga madongo. Subirini huko mbeleni, kali na ijayo ndio itasema. Kama akifa yeye ujalo, inaweza kuwa ile ile akafa yeye akaacha mlisi, au akifa yeye kama hiyo habari ni ya binadamu itasambaratika. Wewe unaona kama Katoliki, kanisa Katoliki wangapi umekufa, lakini Katoliki sio imesimama, na ndo baba yetu na ndo aliozaa matunda. Lakini utashangaa mtu mwingine katoka Katoliki Ndio baba yake, lakini anashambulia Katoliki. Lakini Katoliki hawashambulii wenyewe.
Kwa unachosisitiza ni kwamba watu wawe na upendo.
Wao na upendo, na kila mtu atakayekuja na ufunuo wake tuheshimu ufunuo wake, tumwachie Mungu, yeye ndo atahukumu. Tusimhukumu mtu kwamba huyu ni shetani. Kama Gwajima. Gwajima anazungumzia habari ya ufufuo na uzima, na imeandikwa ufufuo na uzima. Kwa ufufuo na uzima, na Yesu alimfufua Lazaro kweli, alimuita kama Gwajima anavyowaita. Kwa hiyo leo hii unaweza kuwa unaishi hapa, lakini kama mimi nilivyokuwa naishi zamani, nilikuwa nimekufa. Tena nilikuwa nimekufa kiroho, natembea tu hivi, lakini roho yangu wanaishi mashetani. Kwa hiyo unaweza kuwa unatembea, lakini kwa ndani yako umekufa, yani ile roho yako haipo. Kwa hiyo Gwajima anachokifanya kile pale, kama kinatoka kwa binadamu, akifa Gwajima na kanisa lake alipo. Lakini kama kinatoka kwa Mungu, Gwajima atakifa, kuna mlisi atatokea, kanisa la Gwajima kali na kali na kali na kali. Kwa hiyo tumwachie Yesu Kristo afanye kazi yake. Kila mmoja tumpokee. Tumpokee kila mmoja na jinsi alivyo. Huyu nani, huyu babangu Askofu Gamanywa, yeye kaja na ufunuo wake wa ujazo wa Roho Mtakatifu, na mimi kanijaza. Ninaamini kabisa ndani yake kuna Mungu wa kweli, Yesu Kristo, lakini kuna watu wanampiga madongo. Kwa hiyo sasa tuangalie kama lile jambo limetoka kwa shetani, tutaliona, kwa sababu itafikia hatua ataweka mlisi ambaye hana nguvu kama yeye, litateketea, watu watagawana gawana vitu, ngoma itaisha.
Asante sana, majibu mazuri kutoka kwake Nabii Tito. Sasa swali moja la mwisho ambalo tunaenda kumalizia kabisa. Kuna swala zima, wewe ulikuwa unajihusisha na tabia za ushoga na umesema ulikuwa na watu ambao ulikuwa unafanya nao hizo tabia. Vipi sasa kuhusiana na wale ambao ulikuwa unafanya nao tabia hizo? Wapo wapi na sasa hivi wana hali gani?
Amina. Hao watu tuko katika hayo mambo ya ushoga. Sasa hivi kwa shauri walikuwa nyoa wanataka kumtumia Nabii Tito tufungue kanisa lijulikane, lakini Mungu wa majeshi akatumia dola kuniadhibu mimi ili nijue Yesu ni Bwana. Unajua watu hawajui hili dola, hata Rais Magufuli yuko pale madarakani. Ile ni nguvu ya Yesu Kristo, nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Kwa hiyo mimi nguvu ya Mungu ikatumika, dola ikanikamata kunionya. Kunionya. Kwa hiyo pale ulikuwa mpango wa Mungu na mimi nikabadilika, nikaachana na mashoga. Kwa hiyo mashoga sasa hivi hawana pa kukwenda, mimi nakutaga baa tu. Unakuta baa umekaa na kunywa, wanaambia jamani acheni ushoga huo. Kwa hiyo sasa hivi na ndo nawatembelea yani. Na lakini nachoshukuru wananipa hongera, hongera kwa kuokoka. Yaani wenyewe kwanza wanajua wapo katika mambo, hongera bwana kwa kuokoka, mwana hongera sana. Na wananichangia sadaka sadaka, nini naambia sasa hivi nataka nitoe nyimbo nimwimbie Yesu ni Mungu, amenitoa mbali, nataka tuimbe mimi na mke wangu.
Wewe Nabii Tito.
Mimi nabii na mke wangu nataka tumwimbie. Nataka nitetee afu nyimbo za zamani. Unajua leo hii watu wanaimba nyimbo ambazo mimi unajua nyimbo zilizoniokoa kwenye makanisa madogo madogo haya. Hilo makanisa mbande la mchungaji Soge liliniokoa kwa sababu wanaimba nyimbo za zamani. Yaani kama nyimbo moja naipenda kwamba siku ya fulani leo ni leo, siku ya fulani sasa ni sasa, ndugu yangu furahi, hata mimi ni furahi, nabii wa uongo kaokoka. Alafu inakwenda utukufu apewe Bwana. Hasa hizo nyimbo ndio nyimbo za kuimba, sio nyimbo mtu anapiga kelele tu wa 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 nini. Imba tuimbe wote, wewe unasifu pale na sisi tusifu kumbe huku mbele huku, ndio pale roho anashuka. Mimi ndo alishuka kwenye uimbaji.
Asante sana. Una nini la kuambia Watanzania, watazamaji wa Masanja TV, wapenzi wa Dodosa Time, una nini cha kuambia cha mwisho?
Mimi cha mwisho cha kuambia kwamba leo hii Masanja ametoka mbali sana, lakini angalia Mungu anavyomtumia. Kwa hiyo nakwambia ni Bwana wa majeshi. Mungu anamtumia. Leo tuko katika chombo cha Masanja. Kwa hiyo Masanja yule pale, wewe utamjaji. Alikuwa sijui ana act vipi, ana act vipi, lakini wewe unamjaji wewe, lakini roho yake ndani hujui. Hujui. Kwa hiyo Yesu Kristo anaweza kutumika kwa yoyote. Kwa hiyo mimi nashukuru hata mifano mingine kama Masanja, mfano mkubwa sana kwamba alikuwa kule na akamrudia Yesu, na sasa hivi Yesu kampaisha kuliko wale walokole wa zamani. Kuna walokole wa zamani kila siku wenyewe wanachoka, wamepinda kimaisha, kila kitu. Kwa hiyo sasa kuna Mungu kwa Masanja. Haleluya.
Amina. Asante sana wewe ambaye unatazama Dodosa Time, unafuatilia Masanja TV. Mimi jina langu naitwa Evans Job, Evans Kazi. Behind the camera alisimama mtu muhimu sana, Director Korth Amon. Asante sana, asante kwako wewe ambaye unatazama Masanja TV kwa muda huu. Usiache kusubscribe, kuturn on the notification ili kuendelea kupata updates kama hizi kali kutoka Masanja TV. Bye.
Masanja Television, we do gospel.